Karibuni vipenzi vyangu, hii ni Mapishi Food Life na leo tunaenda kujifunza namna kupika chai ya soya na asali yenye ladha nzuri sana na pia imiko kiafya. Tazama pishi hili mpaka mwisho ili uweze kuelimika na pia usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe katika YouTube channel hii ili uweze kujipatia vipindi mbalimbali vya mapishi. Tuende kazi na pishi letu. Kwa kuanza, taanza kuanza na tangawizi kama jinsi unavyoona, mchaichai, karafuu, mdarasini wa unga, kama jinsi unavyoona hiriki, na pia tutaenda kutumia maziwa. Nitaenda kuanza kwa kukwangua tangawizi kama jinsi unavyoona. Baada hapo nitaenda kupasua pasua hizo hiriki, kama una kinu unaweza ukatwanga ili ziweze kuwa kwa urahisi. Pia nitaenda kuminyanga minyanga, kufinyanga finyanga huo mchaichai ili tuweze kupata ladha yake na harufu yake vizuri. Baada hapo nitaenda kutumia majani ya green tea. Haya ni majani ya asili kabisa, hayajachakachuliwa kama jinsi unavyoona. Yaani chai yetu leo tunaenda kuipika kiafya afya. Baada hapo nitaweka maji jikoni kama jinsi unavyoona. Nitaweka tangawizi ambayo tayari tulikuwa tumeshakwangua kwangua ya kutoka tu, ya kutosha. Pia nitaenda kuweka hiriki kama jinsi unavyoona ambazo tayari nilikuwa nimezipasua, nimetumia muda kidogo, unaweza ukatwanga twanga ikawa rahisi kwako. Baada hapo pia nitaenda kuweka green tea ambazo tayari nilikuwa nimeshaandaa, ni asili. Hayo ni majani ya green tea. Green tea. Na baada hapo pia nitaenda kuweka mchaichai ambao tulikuwa tumeifinyanga finyanga kwa ajili ya kupata ladha nzuri na harufu yake halisi. Na baada hapo nitaenda kuweka karafuu robo kijiko cha chakula, usiweke nyingi kwani inakuwaga chungu. Pia nitaweka pilipili manga robo kijiko cha chakula, na pia nitaenda kuchemsha kama jinsi unavyoona mpaka pale maji yatakapokuwa yamechemka. Mimi nilichokuwa nataka ni ladha tu. So hivyo sina budi kutoa huo uchafu wote, sijui naweza nikaita ni uchafu, mabaki ya viungo yaliyobakia nitaenda kuyaondoa ili niendelee kupika pishi langu. Na baada hapo kama jinsi unavyoona nitaenda kuweka maziwa ambayo tayari nilikuwa nimesha yaandaa. Kwenye karafuu guys, narudia uweke kidogo sana, hata robo kijiko naona niliweka nyingi sana, kwani inafanya chai yako kuwa chungu. Baada hapo nitaweka mdarasini nusu kijiko cha chakula, au unaweza ukaweka zaidi kama unapenda mdarasini, hauna shida hata ukizidisha, lakini karafuu ndo ina shida ukizidisha inakuwa chungu. Unatakiwa uweke yani kadogo sana, kama vile sijui unaweka nini actually. Hata ikiwezekana usitumie karafuu, japo ni nzuri pia. Na baada hapo nitaenda kuchuja chai kama jinsi unavyoona tayari imeshakuwa tayari kwa ajili ya kunyweka, lakini bado kuna vitu tunatakiwa tuweke kama jinsi unavyoona. Baada hapo nitaenda kuweka soya. Ninapenda sana soya, hivyo natumiaga kijiko kimoja cha soya ama zaidi kulingana na chai yangu kama jinsi unavyoona. Nitaenda kuweka kijiko kimoja cha soya, na baada hapo kama jinsi unavyoona nitaenda kumimina chai. Mimi nimeweka zaidi ya kijiko kimoja kwa sababu napenda kusikia harufu nzuri ya soya. Na baada hapo nitaenda kumimina chai. Usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe katika YouTube channel hii, namna kusubscribe katika video unaitazama kwa chini kuna neno limeandikwa subscribe, bonyeza hilo neno, pia bonyeza kengele ya notification ili uweze kujipatia vipindi vyetu. Baada hapo nitaenda kuweka asali kijiko kimoja kama jinsi unavyoona. Nitaenda kuweka na kuchanganya vizuri. Yaani hii chai ni ya kiasili, ni nzuri sana. Asante sana kwa wale ambao wote mmesha subscribe, na pia asante kwa wale ambao mmetazama video hii. Kwa heri, usiache kutazama video zingine za Mapishi Food Life ili uweze kuelimika. Asante.